Mchungaji wetu DICKSON MASIMA kutoka pale Giza Ulole, karibu tafadhali. Asante.
Bwana asifiwe. Kanisa, ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Binafsi ni mshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu wa kipekee kwa nafasi hii iliyotukuka sana kwenye madhabahu hii. Wakati nimekaa pale, mambo ambayo yalikuwa yakiendelea tunacheza, nikakumbuka mbegu hii ilipandwa miaka zaidi ya 40 iliyopita. Kuna mtu alipanda mbegu hii. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Na leo tunaishi ndani ya ile mbegu kupitia askofu wetu, mama yetu Rose Mgeta. Pigie Yesu makofi. Nini nazungumza? Hiki unachoona kikiendelea ni ule umoja, upendo, mshikamano ambao tuliachiwa na muasisi wa huduma hii ya Mlima wa Moto, mama yetu hayati Dr. Gertrude Pangalile Lwakatare. Na kupitia Askofu Rose Mgeta anaendeleza ile legacy ya umoja, upendo na mshikamano ambao Mungu ameuachilia na mafuta yake kwenye madhabahu hii. Tumpigie Yesu makofi. Askofu, ni kushukuru kwa mambo mawili. Kwanza, mpaka sasa Mungu amekutia nguvu na kazi ya Mungu inasonga mbele. Pili, ni kushukuru kwa sababu ya watumishi hawa ambao umekuwa ukifanya nao kazi. Kwa heshima ya kipekee sana nimshukuru Mama Kajigiri. Mungu akubariki sana mama. Na kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa sababu wakati mwenyekiti kiongozi akiwa kwenye changamoto, yeye alikuwa ameshika msukani. Huwa nawaambia watu siku zote, ongoza wanaume milioni 1, lakini si wanawake 1,000. Kuongoza wanawake ni changamoto. Ninakusaluti Mama Kajigiri, ulisimama vyema na wamama wapo. Mungu akubariki sana. Lakini kipekee sana nirudi nimshukuru mwenyekiti wetu. Unaweza ukajiuliza, mbona matawi wote wako hapa? Wamekuja kufanya nini? Tunakumbuka mbegu walioipanda kwenye matawi yetu. Pigie Yesu makofi makubwa. Miaka mitatu, miaka minne mitano, huyu mama alikuwa anafanya safari ya kutembelea matawi akiwa na wamama wengine. Hata usipopiga makofi, nasema hivi, miaka mitatu, miaka minne au mitano iliyopita, huyu mama alikuwa anafanya safari kwenda tawi hadi tawi kuwatia moyo wanawake wa matawi. Sasa hiyo mbegu imetufanya leo tusikalie viti vya kwenye matawi. Mbegu hiyo imetufanya leo tuwe hapa. Wewe kama upigi makofi, malaika wanapiga makofi. Askofu, tunakushukuru sana. Ulikuwa na uwezo wa kusema tusije na tusingekuja, kwa sababu msukani umeushika wewe, lakini ukasema hapana, kwa heshima hii acha watumishi hao wa Mungu leo wahudhurie. Mtumishi wa Mungu ametoka kwenye changamoto, leo amekanyaga kwenye madhabahu hii. Mama mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Sisi wachungaji wa matawi tunakupenda sana. Umekuwa baraka, na mimi binafsi kwangu uliweka mbegu ya kusababisha wamama, naweza nikazungumza lugha ambayo usiielewe, lakini niseme hivi, Mlima wa Moto wa mama wanavaa vizuri. Sasa wamama wa hapa wakija kule wanaambukiza vitu.
Amen.
Wanaambukiza vitu. Kwa hiyo mwanzo ulipokuja mliambukiza. Askofu ulipokuja umeambukiza. Jumapili ijayo ukija unakuta watu wanameremeta. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo ninakushukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki. Songa mbele, shikamaneni na askofu. Mungu awatie nguvu. Mama aliyelala alikuwa anasema majaribu ni kama maji ya moto, hayachomi nyumba, yataunguza kidogo, lakini baadaye patakauka. Askofu, tunakupenda. Sisi ni watoto wako.
Tuko pamoja na wewe. Ziba masikio, weka pamba, fanya kazi, mwite Bwana, songa mbele, tutakuinua kwa mikono na Mungu yuko pamoja na wewe. Mwisho, mwisho. Mama, uliongea jambo zito sana. Ulizungumza jambo mpaka na mimi nilikuwa nimekaa hapa nikasikia kiti kinafanya hivi. Kwamba mama mwenyekiti una baba. Una baba.
Ndio.
Nimewahi kupata nafasi ya kuongea na Baba Buhatwa kwa dakika 5. Ukweli nikagundua ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa dakika 5 nilizotupata nafasi ya kuongea naye, maneno aliyokuwa anayazungumza, nikasema kumbe mama Buhatwa ana chombo,
Amen.
ana kifaa, baba wa nguvu mwenye neno la Mungu.
Amen.
Lakini kipekee nirudi kwa baba askofu, baba yetu. Mungu akubariki sana. Tunakupenda. Asante kwa kushikamana na askofu wetu. Asante kwa kumtia moyo. Asante kwa kuambatana naye. Mungu akubariki sana. Askofu, naomba kwa dakika hii moja nimalizie kushukuru familia ya hayati mama yetu Lwakatare. Kuna pointi moja umezungumza mama mwenyekiti Buhatwa kwamba Rozi, wewe ni mlezi.
Nikimshukuru dada Rozi, Mungu akubariki sana sana. Kama umeachiwa ulezi basi unauweza. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Wewe ni mlezi. Na mimi niseme wewe ni mlezi.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Wiki 3 zilizopita nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia tumemuona mama Lwakatare Morogoro kwenye mambo ya chama fulani, sitaki kukitaja. Nikasema hapana, yule ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wanafanana. Kwa hiyo nishukuru kwa ajili ya familia ya Tibe na mke wake, nishukuru kwa ajili ya Muta mchungaji, asante kwa ajili ya familia ya Amfrey. Wote tunawapenda, tuko tunafanya kazi pamoja, kikubwa kujenga ufalme na kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.